Ya siku mbili kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya klabu ya soka ya US Gendarmerie kutokea Niger. Mapema leo hii klabu ya soka ya Simba iliendeleza zoezi lake la kufanya kuhamasisha, ambapo walipanda train mapema asubuhi ya leo kutokea pale Kamata mpaka Pugu. Lakini pia jioni ya leo rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na benchi la ufundi ya klabu ya soka ya Simba, baadhi ya viongozi wa Simba sambamba na wachezaji kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili. Mo Dewji amesema kwamba amezungumza na wachezaji na wachezaji wamemwahidi kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya Jumapili, huku Mo Dewji akigusia kuhusiana na bonus ambazo ameiweka kwa ajili ya wachezaji kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili. Mo Dewji huyu hapa.
Na kwamba hii mechi ni kubwa na mechi ni muhimu sana. Tumeongea ishu za bonus ambayo nimetoa bonus kubwa wakifanikiwa kushinda, lakini pia tumeongelea historia ya club na mwelekeo wetu kwenye miaka zijazo, lakini muhimu ni kuweza kuqualify kuingia robo finali. Lakini pia naomba sana, narudia kuwaomba washabiki, wanachama, mechi ni siku ya Jumapili na mechi ni usiku saa 4. Kwa bahati mbaya hatuna namna, kwa nini mechi zote lazima zichezwe pamoja. Narudia kwamba kama sisi tutajaza uwanja wetu na tukijitokeza watu 35,000 tukishangilia kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kubwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba washabiki watawapa motisha wachezaji na wachezaji watajituma zaidi ya 100%, na mwisho yote Mungu akitujalia tutapata ushindi insha Allah. Wachezaji kwanza walikuwa na furaha kubwa kuniona, lakini pia kwamba wameniahidi kwamba wako sawa kisaikolojia, lakini kiafya hatuna majeraha mengi, kwa hivyo wako tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili kupambana na kuipatia Simba ushindi.
Tupo tayari wachezaji kupambana na kutupatia ushindi siku ya